Baada ya kiza kuendelea kutanda katika mahusiano ya kidiplomasia kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda siku ya jana imesema haitaki kuvutwa kwenye vita, lakini haitaendelea kuvumilia uchokozi wa kurushiwa mabomu na DRC. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Vincent Biruta siku ya jana amelilaumu jeshi la MONUSCO la Umoja wa Mataifa kwa kufumbia macho uchokozi huo, huku likishirikiana na waasi wa FDLR wenye itikadi za mauaji ya kimbari na lengo la kuipindua serikali ya Rwanda. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Dr. Vincent Biruta alisema kuwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilirusha mabomu nchini Rwanda tarehe 19 na 23 mwezi uliopita, lakini Kongo haikuomba msamaha. Biruta amesema kuwa Kongo inataka kuwavuta kwenye vita yao kwa kuwarushia mabomu kila wakitaka, na kusema kwamba waliwauliza kulikoni, lakini hawakukiri kosa na wala hawakuwaambia hatua walizochukua kusitisha uchokozi huo. Biruta aliendelea kusema kwamba wanataka amani, hawataki vita, na hawafahamu kwa nini Kongo inataka vita. Sasa siku ya leo, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema wito wa kufuata suluhu ya kidiplomasia kwenye mvutano unaongezeka kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Akizungumza wakati akimkaribisha waziri wa mambo ya nje wa Kongo Christophe Lutundula mjini Washington, Blinken amesema Marekani inataka kuunga mkono mchakato wa amani na utulivu mashariki mwa DRC. Amesema Marekani pia inaunga mkono juhudi zinazofanywa ndani ya Afrika za kutuliza mvutano kati ya Kongo na Rwanda ambazo zinatuhumiana kufadhili makundi ya waasi mashariki mwa Kongo. Katika ishara ya kusonga mbele kwa juhudi za upatanishi chini ya Rais Joao Lourenco wa Angola, serikali ya Kongo imesema ipo tayari kuachia huru wanajeshi wawili wa Rwanda ambao kukamatwa kwao kumechochea msuguano wa kidiplomasia baina ya mataifa hayo jirani. Endelea kukaa karibu na Millard Ayo kujua suluhu ya mvutano huu wa kidiplomasia.